Akielezea baada ya dakika 90 ya mchezo huo. Moja kitu ambacho amekizungumza Oruma, dakika 45 za kwanza Yanga ilikosa nafasi nne za wazi, akakasirika kwenye chumba cha kufanyia mazungumzo wakati wa mapumziko, akafanyia marekebisho hilo, na kipindi cha pili wakarudi bora, wakafunga magoli mengi sana.
Naam.
Kilimfurahisha hicho Gamondi ambacho anasema wachezaji walitii kile ambacho aliwaagiza kwenye chumba cha kuzungumzia.
Of course nafasi walitengeneza. Unajua na baada ya bao la mapema dakika ya 5 Prince Mpumelelo Dube, nikasema leo kuna dhahama. Unaelewa? Lakini of course kuna nafasi ambazo wametengeneza zikawa zimepotea, lakini nafikiri baada ya kuwa wamefunga bao, ile discipline ya Vital'O kwenye kujilinda, it was fantastic. Yes, na wenyewe ni kama APR tu, ni timu ambayo ina enjoy mno kuzuia, si ndio? Blocks zile kwenye ile mistari mitatu, 4-4-2, kulikuwa hakuna nafasi kubwa sana kutoka mstari mmoja mstari mwingine, distance ya mstari mmoja kwenda mstari mwingine walikuwa compact vya kutosha. Vital'O. Changamoto sasa ukicheza na Young Africans ni kwamba ni kwa muda gani utaendelea kuwa mvumilivu kuzuia hivyo hivyo ambavyo unazuia. Unaweza kuona baada ya nyakati ambazo unaona kama wameanza kuchoka, ndio magoli yalianza kuingia. Bao la pili la Young Africans lilikuja dakika 68. Si ndio? Baada ya kuwa wamefunga bao la kwanza dakika ya 5 tu. Na magoli hayo yalianza kuja baada ya kuona unaona sloppy passes and passes ambazo hazina umakini, kuzipiga Vital'O kwenye eneo lao. Magoli yakaanza kuingia kwa kuanzia hapo. Umeelewa? Lakini of course kitu kingine ambacho so far Gamondi anakienjoy, nafikiri Young Africans imeendelea kuwa Young Africans kama ya msimu uliopita tu. Kuwa na multiple goal scorers. Si ndio? Yaani bado watu wengi wana uwezo wa kufunga. Prince anafunga. Nafikiri so far ameshafunga goli 3 across mashindano yote. Si ndio? Anaga Clement, anaingia kwenye scoreboard, na so far nafikiri ana goli 3 kwenye mashindano yote. Chama Clatous ameingia kwenye scoreboard baada ya mechi iliyopita kutengeneza, yes.
Chama ndo ameanza kutoa assist.
Prince anakuwa na goli 4.
Prince ni anakuwa na
Prince
Prince anakuwa na goli 4
4.
goli 4 toka amejoin South Africa, alifunga
Yeah.
across, yeah.
2, yes, na hapa amekuja.
Tayari kashafunga 2.
Yes.
Tayari ana bao 4. Stephane Aziz Ki as usual anafunga.
Yeah, kawaida yake.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans ndio hiyo, hawana mtu mmoja ambaye unaweza kumtegemea kufunga magoli.
Ila hata kama Young Africa wanafanya vizuri, ila unaweza ukatoa ama ukapata nafasi hata ya kukosoa kocha Tigana Lukenja kwa Yanga hii.
Yes. Yes. Yeah, kwa mfano katika hafu ya kwanza ya mchezo uliopita walipata goli la mapema, lakini jiulize, robo ya pili ya mchezo mpaka robo ya tatu ndo walirudi tena kugain na kwenda kupata ushindi wa bao nyingi. Kuna kitu kilikosekana toka walipopata bao la kwanza mpaka half time na wakarudi kurekebisha makosa ambao walikuwa nao. Cha kwanza ilikuwa ni accuracy. Walikuwa na blinded passes nyingi, kitu ambacho sio kawaida na tamaduni ya Yanga. Wanakuwa na usahihi sana kwenye pass, lakini siku zile pass nyingi zilizokuwa zinakwenda mbele kwenye area 3 zilikuwa zinagoma, alafu Vital'O ndo wanaziblock wanarudi huko. Na hata kitu kilichokuja kufanyika kwenye half ya pili, hasa tunasema hasa kota ya tatu ya mchezo, Yanga walirekebisha zaidi usahihi wa pass na ilikuwa shaka kidogo. Kwa mfano Oruma amezungumza vyema kuhusiana na vile vipindi vya ndani ya mchezo. Mpira unazamu ndani ya uwanja wa ubora na kuflop kwako. Unapokuwa bora wewe unafanya jambo gani? Kama Young Africans alivyokuwa bora kwenye robo ya mwisho ya mchezo ambapo alidominate na kwenda kupata zile goli nyingi, lakini kwenye robo ya kwanza alianza na goli hapa wakati alikuja akaruhusu kutokuwa makini, kutokuwa na usahihi wa vitendo. Ina maana Vital'O angelikuwa bora angeweza kuimaliza naye game kwenye upande ule. Kwa hiyo ni moja ya dosari ambazo wanazo, wanacheza kwa vipindi tofauti ndani ya mchezo mmoja dakika 90.